Naomba tutafakari kitu kimoja hapa. Jana nilijaribu kukuonyesha wakati tunasoma kwenye hicho kitabu sura ile ya sura hiyo mstari ule wa 4, tukajaribu kuangalia hao wanaoitwa makafiri na nikaonyesha wakoje na wanafanyaje kazi wapi maeneo, na niliangalia sana kwa mtazamo mkubwa wa kanisani kwa namna ambavyo wanafanya kazi na Biblia inavyowataja na inavyowafahamu na namna ambavyo wanaendelea kujionyesha kwa mazingira yaliyopo. Sasa leo ninaomba tutafakari wote kwa pamoja, tufanye hii kazi wote, kupita tena kwenye hiki kitabu tukiwa pamoja kama tulivyopita siku ile, tupite tena tukiwa pamoja. Lakini kabla hatujapita, ninaomba nikuonyeshe vitu vifuatavyo kwanza, halafu baadaye ndipo tupite. Kusudio letu kwenye hiki kitabu tunataka tujifunze, tuone kuishindania imani. Sasa swali langu nililonalo leo hapa, baadaye utanijibu kwa nini tuishindanie imani. Yaani baadaye utanijibu, na utanijibu kupitia, sitaki twende nje. Nataka unipe majibu kupitia kitabu hiki cha nini? Cha Yuda. Kwa nini tuishindanie imani? Lakini kabla hujanijibu, nataka nikueleze mambo haya yafuatayo. Watakatifu, imani ni nini hata tuishindanie? Bwana asifiwe. Mtu mmoja nisomee Waebrania 11 mstari wa kwanza ili tuone maana ya imani ni nini. Nani anisomee? Waebrania 11 mstari wa kwanza. Aha. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Tusomee hapo ili tuone nini maana ya imani. Karibu sana.
Neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen.
Bwana asifiwe. Watakatifu, imani tunaonyeshwa hapa ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Yaani hauoni sura yake yanaweza yakawaje, lakini moyoni unajikubali kwamba hiki kitu lazima kitatokea. Yaani hauoni kama kuna dalili kuna nini, lakini unaamini. Yaani unakuwa na uhakika wa kwamba hiki kitu lazima kinatokea. Yaani unakuwa na uhakika kwamba lazima nitaolewa, nitaishi na mume wangu, sitaachika. Yaani unakuwa na uhakika nitazaa watoto na watoto wangu watakuwa 6 au 7 na wote wataishi na watakuwa na familia yao. Yaani unakuwa na uhakika. Hawajatokea, hujamuona mume, hujaona mtoto, hujaona mtu mgani, lakini unakuwa na uhakika. Tunaelewana hapo? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni kuamini, kutumaini, kutegemea, kutarajia. Si unanielewa hapo? Na mara nyingi tunaamini kwenye vitu ambavyo vinaonekana kuwa vina uwezo mkubwa kuliko sisi. Na ndio maana mtu yeyote ukimwamini anakuathiri tabia zake, anakuathiri maisha yake. Mtu yeyote ukimwamini. Si tunaelewana hapo? Mtu yeyote ukimwamini, mtu yeyote, hii ninaomba uifanyie kazi, utanipa majibu. Mtu yeyote ukimwamini anaathiri maisha yako. Ndio maana Mungu akasema usizini, akakataa mambo ya uasherati, akakataa vitu gani hivyo vinavyowezekana kuwepo. Kwa nini alikataa? Ukimwamini anaathiri maisha yako. Ndio maana tunalazimika kumwamini Mungu peke yake. Ewe Israeli sikia, mimi ndimi Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, usiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini jambo jingine kwenye swala la maana ya imani ni nini? Chanzo cha imani ni nini? Nisomee Warumi 10 mstari wa 17. Chanzo cha imani ni nini? Nisomee Warumi 10 mstari wa 17.
Inasemaje?
Neno la Mungu inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia.
Ndio. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Huwezi ukamwamini mtu haujamsikia anaeleza nini, ana vitu gani. Lazima mtu akuaminishe, si ndio? Chanzo chake ni kufanya nini?
Kusikia.
Ni kusikia. Na kusikia kuna kujaje?
Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Kwa maana yake imani inazaliwa kwa kusikia neno la Mungu. Halafu
Lakini nasema,
lakini unasemaje?
je, wao hawakusikia?
Aha.
Naam, wamesikia.
Ndio.
Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Ndio.
Lakini nasema, je, Waisraeli hawakufahamu?
Aha.
Kwanza Musa anena, nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa, kwa taifa lisilo na fahamu nitawaghadhabisha.
Ndio. Ndio. Aha.
Na Isaya anao ujasiri mwingi asema, nalipatikana nao wasionitafuta, nalidhihirika kwao wasioniuliza.
Ndio. Aha. Aha.
Lakini kwa Israeli asema, mchana kutwa naliwaonyesha mikono watu wasiotii na wakaidi.
Ndio.
Amen.
Asante sana. Watakatifu, ninaomba tuzungumze kwamba chanzo cha imani ni kusikia. Hausikii tu maneno neno yoyote. Unasikia neno la nani? La Mungu. Kwa ukitaka kutengeneza imani yako kwenye maisha, chanzo chake cha kutengeneza hiyo imani ni kulisikia neno la Mungu. Watakatifu, neno kusikia ni kuelewa, ni kutii, ni kutenda. Si unanielewa eh? Yaani neno kusikia ni kutii, ni kuelewa. Umeelewa eh? Ni kufanya yale ambayo yanazungumzwa. Ndio maana mtu asipofanya kitu ulichokielekeza huwa tunamuuliza swali, ulinisikia? Ulinielewa vizuri? Maana yake hajafanya. Na kama hajafanya, hajakusikia. Na kama amekusikia, angetenda kama alivyosikia. Na kama amesikia vibaya, atafanya vibaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima ulisikie neno la Mungu, ulielewe. Hicho ndicho kinachoanza kuumba na kutengeneza imani kwenye maisha yako. Lakini misingi ya imani ni nini? Misingi ya imani ni nini? Maana ya imani, chanzo cha imani, misingi ya imani ni nini? Nisomee Marko 9 mstari wa 23. Marko 9 mstari wa 23. Marko 9 mstari wa 23. Unasemaje?
Neno la Mungu inasema, Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie.
Aha. Hebu rudia tena.
Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie.
Ukiweza, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Watakatifu, msingi wa imani ni kuamini. Yote yanawezekana kwa mtu yeyote afanyaje? Aaminie. Yote yanawezekana. Walishakataa kutusalimia, watakusalimia. Walishakataa watakanyaga kwangu, watalala na watafia kwako. Walishasema sitazaa, utazaa na mapacha. Walishasema sitaolewa, utaolewa na familia yako itakuwa na watu wengi mpaka utashindwa kuwalisha. Kinachotakiwa ni nini? Ni lazima uamini. Akamwambia yule bwana, amini tu, itafanya nini? Itakuwa. Na ndio maana karibu kila mtu ambaye alitendewa muujiza na Bwana Yesu, maneno yake aliyokuwa anasema mwishoni, enenda zako, imani yako imefanya nini? Imekuponya, usitende dhambi tena. Tunaelewana hapo? Imani yako imefanya nini? Imekuponya, enenda zako, usitende dhambi tena. Kwa misingi ya imani ni kuamini. Kwa mtu yeyote anayeamini inafanya nini? Inawezekana, bila kujali mazingira yanayokuzunguka. Mko wachache walioamini kwenye familia yenu inawezekana tu.
Mko wawili inawezekana tu. Uko peke yako inawezekana tu. Inawezekana tu. Eti si mimba ukiibeba inamaliza masaa mawili, sijui masaa matatu, halafu inapotelea wapi? Nani nakwambia hivi inawezekana basi. Amini tu. Amini tu. Kuna bwana mmoja, bwana ananifurahisha kwenye Biblia. Alipokutana na Bwana Yesu akatema mate. Halafu akachukua udongo wa yale mate akampaka kwenye macho, akamwambia nenda ukanawe. Jamaa akaenda kunawa akaona. Akarudi anafurahi, anataka kumuona yule mtu aliyefanya nini? Aliyemponya. Akakutana na Wayahudi wakamuuliza, wewe vipi, nani amekuponya ya macho? Usiwaambie watu kwamba Yesu amefanya nini? Amekuponya. Kajamaa akamwambia, sasa ninyi watu mbona tunaanza kuingiliana tena kwenye haya maisha? Mimi ninachokijua ni hiki tu, ni kimoja. Nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Haya mambo mengine sijui mtenda dhambi, si katoka wapi, sijui haeleweki, sijui hafahamiki, hayanihusu. Ninachoamini nilikuwa kipofu na sasa ninafanya nini? Ninaona. Wakakapigia kelele zaidi, wakamwambia sasa bwana tunataka wakataka wakaingize chocho. Akakwambia hivi, na ninyi mnataka kumwamini? Wakaachana nako. Hatumwamini tena sisi huyo, au achana na sisi bwana. Kajamaa kaendelea na maisha. Amini tu. Mama sijui tu kama anaweza akarudi, anaweza akarudi. Sijui tu kama matatizo yanaweza yakaisha. Naomba nielewe, yanaweza kufanya nini? Yakaisha. Hakuna kitu ambacho kina uwezo kikatembea kikaishi kama Mungu hajakubaliana kuwepo. Hata kazi ambazo shetani anazifanya, anazifanya kwa sababu Mungu ameruhusu kazi zile zifanyike. Akikataa hawezi kuzifanya. Na ndio maana baadhi ya malaika wamefungwa kuzimu kwenye giza na hawakazuiliwa kufanya kazi na hawafanyi kazi. Si unanielewa hicho kitu? Wamezuiliwa. Na hawa waliomo kanisani makafiri, nilikuonyesha jana kwamba Mungu amewaacha kwa makusudi ili hawa wasioamini wakahukumiwe wakiwa wamenufaika. Mungu asiwapunje. Ndio maana kale kajamaa kalisema kwamba mwenye kujitakasa na ajitakase sana, mwenye kujichafua naye ajichafue sana. Ndio maana mimi wanawashauri watu kwamba ukiamua kuzini, acha kuhangaika na kamwanamke kamoja miaka 10, unakula rosi. Tafuta warefu, wanene, wembamba, yani tafuta wa kila namna, wenye mizigo, walio tafuta ili no, na Mungu akikuhukumu hata usigeuke nyuma kumwangalia shingo leo kwamba kwanga na baba Mungu ili ni mwana kitakene na kalitumama. Ukiamua kunywa pombe, weka bia hapa, weka konyagi, balemi, kestralaga, lete waini, lete kila kitu, weka kila kitu hapo. Kunywa kituma wakembera kama sukuma kwa keni ya wasabi. Twaliori atochanganya, weka koka bido pita di, weka weka. Ili ukilewa mavi yanapitia kwenye suruali, mkojo unatokezea hapa. No, ukifika jehanamu, hata jehanamu ikushukuru kwamba wewe ulidhamiria kuja kwetu. Usiende kwa kubahatisha. Ndio maana anasema mwenye kujitakasa na azidi. Bwana asifiwe. Haleluya. Misingi wa imani ni nini? Lakini nataka nikuonyeshe imani ni tendo linalofanyika kwenye ulimwengu wa roho, sio kwenye ulimwengu wa mwili. Ni tendo linalofanyika kwenye ulimwengu wa roho, sio kwenye ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa mwili linaleta matokeo, lakini ni tendo linalofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ukimwamini Yesu kwamba alikuja kutuokoa na kututoa kwenye dhambi, kuna vitu Mungu vinafanyika kutoka rohoni na vinaonekana katika mwili. Nisomee Mathayo 16 mstari wa 16. Mathayo 16 mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo,
Linasemaje? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hivi. Watakatifu, imani yetu inaumbika katika ulimwengu wa roho.
bali Baba yangu.
Haiwezi ukatengeneza imani katika ulimwengu wa mwili. Ukiwatazama watu, ukitazama matokeo, Watembee na mwili, sisi tuache tutembee katika roho. Waache waende katika mwili, hata sisi tutembee katika roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatuhitaji, hii ni imani inatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Nisomee Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, Wala hakuna wokovu,
Neno la Mungu linasemaje? wala hakuna wokovu katika mtu mwingine awaye yote,
katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina
wala hakuna jina
jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa,
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Swali langu mimi la msingi ninalojiuliza ni hili: kama aliyekuja kutuokoa kwenye dhambi hakutenda dhambi, inakuwaje sisi tuliookolewa katika dhambi tunatenda dhambi? Kwa sababu kama kanuni ingelikuwa hivyo, basi yeye mwenyewe angeanza kutenda dhambi halafu akafa, na sisi tungelikuwa tunakufa tunatenda dhambi huku tunaokoka. Lakini yeye aliyekuja kutuokoa hakutenda dhambi. Biblia inasema hata hila haikuonekana moyoni mwake. Maana yake na wala anaowatengeneza ni, Biblia inasema ni kanisa lisilokuwa na mawaa wala kunyanzi. Hicho ndicho ambacho kinatengenezwa kwenye maisha yetu. Narudia, usinikoti. Ukipenda kuniandika unaweza ukaniandika, ukipenda kuniweka pembeni unaweza ukaniweka pembeni kwenye mazingira yoyote utakayoyaona wewe mwenyewe. Lakini ukweli ambao unapaswa kuufahamu na kuuelewa katika mazingira haya ni kwamba kwenye uhalisia unachotaka kukielewa kwenye msingi huu unawezekana kawepo kwamba Bwana akishaingia kwenye maisha yako, wewe na dhambi mnaagana. Tunaelewana? Na kama hauwezi kuacha dhambi, yani tusidanganyane, tusiende mbali. Au usihukumu, usije ukahukumiwa ni hivi, atendaye dhambi ni wa ibilisi. Hakuna lugha nyingine watakatifu. Atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa ibilisi. Kwa nini? Yeye alitenda dhambi toka mwanzo. Hatuwezi tukazungumza kitu kingine. Hakuna Mungu wa watakatifu wenye dhambi. Kuna watu wanajitahidi sana kwa unyenyekevu wa ndani kuwaeleza watu, unajua kimsingi tunapoishi katika hii dunia tuna mapungufu, sisi tuna vitu vigani gani. Hizo story ni habari njema inayoelezwa na walioshindwa. Waswahili walisema mbaazi akikosa maua anasingizia nini? Jua. Lakini ukweli unabaki kwenye neno la Mungu ni kwamba ukishakutana na huyu Bwana Yesu, wewe na dhambi hamtaonana tena. Yani ni bye bye. Tunaamini katika Roho Mtakatifu. Naomba nisomee Yohana 1 mstari wa 12. Yohana 1 mstari wa 12. Inasemaje?
Neno la Mungu inasema
Yohana 1, Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12.
Bali wote waliompokea,
Bali wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliaminio jina lake. Bwana asifiwe. Watakatifu, tunapokuwa tumeunganishwa kupitia imani kwa Yesu Kristo, tunahesabiwa kuwa watoto tuliozaliwa. Sasa mtoto, ulishawahi kuona mtoto amebadilika? Mwalimu, una watoto wangapi? Una watoto watatu. Hao watoto watatu, kuna mtoto mmoja unaweza ukamkataa siwe wa kwako? Hata kama utamkataa, ndio ukweli utabaki kwamba sio wa kwako. Watakatifu, tunafanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa tunafurahi kuita watoto. Naye kano kurwa Yesu Kristo. Ikojo lyakwe. Hanitokirwe huwe Yesu, huwe Yesu, naye kano Anitogilwe Yesu mpeja wane. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani naomba nielewe vizuri tunapozungumzia swala la imani. Watakatifu, katika hilo maana yake ni kwamba Mungu anatarajia kuwaona watu waliozalisha imani kwenye maisha yao wanaishi kwa imani. Jamani, huwezi ukapata hela halafu ukaishi bila hela. Ulishawahi kuona maisha? Hivi unaweza ukanunua nguo halafu ukatembea uchi? Ninyi watu. Hivi unaweza ukapika chakula ukashinda njaa? Kawaida ya mtu anapopika chakula anatakiwa akile, ashibe. Mara yaseba. Mara yaseba. Unapovaa, unaponunua nguo mpya unatarajia kuivaa, urepeja buzuka. Kwa hiyo mtu ambaye amezalisha na kutengeneza imani kwenye maisha yake, Mungu anamtarajia mtu huyu kuishi kwa nini? Kwa imani. Nisomee Yohana sura ya 14 mstari wa 14. Yohana sura ya 14 mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu
Nisomee. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu mtalifanya.
nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Nami nitamuomba Baba,
Nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapatia msaidizi ili akae nanyi.
ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli,
Na huyo ndiye Roho wa kweli
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
kwa kuwa haumuoni. Naomba nikueleze jambo hili ulielewe kwenye akili yako nyakati zote, mchana, usiku na jioni, wakati unatembea. Usipomruhusu Roho Mtakatifu, utapambana na dhambi mchana na usiku na hautaishinda. Itakushinda, itakulaza chini, itakulisha matope, itakufanyia kila kitu. Lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu, utakutana na dhambi, utapishana nayo, utaiona gizani, utaiona mchana, haitakupa changamoto yoyote. Kwa nini? Una nuru, una Bwana, una nguvu, una mamlaka. Hauwezi kuteswa na dhambi, huwezi kunyanyaswa dhambi. Dhambi ni nini, watakatifu? Juu ya Roho Mtakatifu, dhambi ni nini? Unatawaliwa na dhambi kwa sababu umemnyima nafasi Roho Mtakatifu, hayumo kwenye maisha yako. Ninakuhakikishia haki, ninakuhakikishia ukweli, aliye na Roho wa Mungu hawezi kutawaliwa na dhambi. Lazima utawaliwe na mbingu, lazima uishi na Bwana, lazima uione neema yake. Hayo ndiyo maisha yanaishi kwako. Hakuna Mungu anayechangamana na dhambi, sijawahi kumuona. Hata kama ungesoma tangu mwanzo mpaka Ufunuo, hautakutana na Mungu anayechangamana na dhambi. Hautamuona, huwezi kumuona. Amekaa upande gani? Anaishi wapi? Ulishamuona wapi huyo Mungu? Hebu nisomee mstari wa 10, hiyo hiyo Yohana 14, anza mstari wa 16 kuendelea mpaka wa 18. Sikiliza maneno haya yanayozungumzwa.
Neno la Mungu linasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Neno la Mungu linasemaje? Nami nitamuomba Baba, naye atawapatia msaidizi.
ili akae nanyi hata milele.
Yaani wakati ninapata shida na hangaika, ninawaza kuiba, nawaza kufanya nini, ninawaza, yani wakati ninawaza kwenye dhambi, msaidizi yupo. Anishauri, ananiambia achana na hiyo, twende kwenye mazingira, yanapata uvumilivu kidogo, ninapita kwenye mazingira hayo. Ndio maisha yanayoendelea kuwepo. Sio kwamba hatuwezi tukakutana na dhambi, tutakutana nazo. Sio kwamba hatuzitamani dhambi, tunazitamani. Lakini kwa nini hatuwezi kuziishi? Kwa nini hatuwezi kuzitenda? Maana tuna msaidizi yupo, anafanya kazi. Kazi yake ni ipi? Ni kutuonyesha, ni kutufanyia maamuzi. Huyo ndio kazi anayoifanya Roho Mtakatifu, na ndiye anatufanya kanisa liishi duniani. Na siku kanisa likitoka duniani, hautaiona dunia inatikisika. Kwa nini? Nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu haitakuwapo duniani, na hiyo ndiyo iliyolibeba kanisa, tunatembea ndani yake. Endelea hapo, unamaliza mstari wa 17.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ndio Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Na sikiliza kidogo kidogo, subiri kidogo nikwambie.
kwa kuwa haumuoni.
Subiri kidogo tu nikwambie. Subiri kidogo nikwambie. Dunia hii mtu anayeonekana kituko kwenye watu, wao Wakristo, wachungaji na watu wengine mbalimbali, kituko kinachoonekana duniani ni kumuona asiyetenda dhambi. Yaani watu wanashangaa kumuona mtu asiyetenda dhambi. Wamo na munwate takashibi, wamo naye, wamo naye, wamo naye. Uliwahi kuona mtu atendi dhambi? Uliwahi kumuona wapi? Acha nikuhakikishie, acha dunia niiambie, wote waliomwamini Yesu Kristo na kumkabidhi Roho Mtakatifu maisha yao, hatutawaliwi na dhambi. Na kama wewe unaruhusu kutawaliwa na dhambi, na iwe wewe na mbingu yako na Yesu wako. Sisi tuliotengenezwa na Bwana hatutawaliwi dhambi, hatuko chini ya dhambi. Mbona mnaifanya kazi ya Mungu inakuwa dhaifu? Mbona mnaifanya kazi ya Kristo kuwa dhaifu? Naomba nielewe. Naomba nielewe. Mstari wa 18 unasemaje?
Sitawaacha nyinyi yatima.
Hatuwezi kuachwa yatima. Yaani maana yake tupelekwe kwenye vituo, tulelewe na maombi ya manabii. Hatuwezi kulelewa na maombi ya manabii. Mtu aliyezaliwa na Kristo huwezi ukaishi kwa maombi ya nabii. Unaishi kwa Roho aliyemo ndani yako. Ndiye anatulisha, ndiye anatutafakarisha neno. Utapita mahali pabaya, huu mwili watauharibu wanavyopenda, lakini roho inatengenezeka ndani. Ndio maana Bwana akatuahidi kutupatia mwili mwingine. Mungu hawezi kuchangamana na dhambi. Hayupo huyo Mungu watakatifu. Na ninashangaa sana watu. Na watu wengine ninapoongea haya maneno wananifikiria vibaya sana. Yaani wananiwazia vibaya mno. Yaani wengine wananiona kituko. Na wengine wananiona ni kama labda nina msongo wa mawazo. Naomba nikwambie sina msongo wa mawazo. Nilibahatika kukutana na Yesu mapema na sina mpango mwingine zaidi ya huo. Nilibahatika kukutana na Yesu mapema. Hicho tu. Wala sio na msongo wa mawazo. Napata msongo wa mawazo hili. Dhambi ya mtu inanipeleka wapi mimi? Inanihusu nini? Inanihusu nini mimi? Wakati nakutana na Yesu nilikuwa peke yangu, sikuwa na watoto, sikuwa na mke, sikuwa na mjukuu, nilikuwa mimi. Na niliyokutana nayo nayajua mimi. Na mwisho wa safari namaliza mimi. Na bahati nzuri ninafurahi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa neema ya kuuambia ulimwengu kweli na sio kudanganya. Tunaelewana? Lazima tuuambie ulimwengu kweli. Mungu akubariki. Tuiambie dunia kweli. Waache wapambe wazungumze wanavyotaka. Kwa sababu wengine wanaona maneno, kuna maneno mengine watu wanajaribu kuyapunguzia ukali. Wewe Biblia bwana, hebu turudi Mola yaseba. Naona watu wamenuna. Maana dhambi zinawalisha, zinawanywesha, zinawaweka mjini. Sisi tuliochelewa. Lakini wakati mwingine watakatifu haina maana ya kwamba hatukuitumikia dhambi. Mimi nimeitumikia dhambi kwa kiwango chake. Na ndio maana nilipokutana na Yesu nilimuelewa, somo lake nililielewa mapema. Labda wewe huwezi kuelewa kwa sababu hata zinapotajwa dhambi huzijui. Ubaya wa dhambi bwana ni siku ya mwisho. Yaani hapa katikati hakunaga ubaya. Dhambi haina ubaya. Yaani siku ya mwisho ndio utajua kumbe dhambi ilikuwa ni nini? Ni mbaya. Lakini kwa sasa hivi wewe dhambi mbona tamu? Kuna watu wanalala kwenye magorofa kwa sababu ya dhambi. Kuna watu wanaendesha magari kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Unanielewa eh? Kwa mazingira yaliyopo. Watu wanasafiri kutoka hapa mpaka China kwenda kuongeza angalau kamdundo, walau shape ifanane na dunia hii. Kwa mazingira unawezekana wapi eh? Yes, sisi tunalizika na huu niliopewa na Mungu. Nikiupiga cadet, oh wewe bonge la Samsung. Acha basi. Shida gani? Madoshi upo? Nikilipiga cadet wewe tena Mungu alinipendelea bwana, akaweka na kamzigo kadogo ka balance. Hakana haraka ya kwenda mbali. Naweza kukaa kwenye sofa, kwenye viti virefu vifupi. Tatizo liko wapi? Shule nikachelewa kusoma, nikakuta walimu wametoka darasani. Lakini bahati nzuri wakati narudi kutoka shuleni nikakutana na Yesu. Yaani kuna baadhi, yani wakati nimeingia darasani nikakuta walimu wamemaliza kufundisha syllabus. Narudi nyumbani nikakutana na Yesu. Alafu wasomi tukaenda tukakutana sasa kazini. Bwana asifiwe.
Wananiuliza ulisoma wapi? Nilikutana na Yesu. Haleluya. Haleluya. Watakatifu, naomba nikupe nafasi hii sasa unielewe. Dakika 15 zilizoko mbele ninaomba tupite kwenye hii, alafu tujibu hili swali. Kwa nini tuishindanie imani? Kwenye hicho kitabu tumekwisha kusoma, tumeona. Mike iko wapi? Ehe. Sasa wewe weka Biblia hapo, tembea na hiyo mic tupate majibu hapa. Kwenye hiyo mistari hiyo hiyo tunarudi hapo hapo sasa. Kwa nini tuishindanie imani? Unaposoma mahali hapo wewe unaona nini kinatusababisha tushindanie imani? Kwa nini tushindanie imani? Kwa nini tuishindanie? Nani anaanza kutupa maelezo? Wale wahubiri wangu wa siku ile walienda wapi? Kwa nini tuishindanie imani? Kwa nini tuishindanie imani? Kwa nini? Mpe mic huyu hapa. Kwa nini tuishindanie imani? Angalia hapo pamezungumzwa kwenye hicho kitabu hapo. Usiende mbali, usiende Yohana wala wapi. Tunaomba tukae hapa sasa tupate majibu hapo. Kwa nini tunashindania imani? Kwa nini? Moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza mimi nimeliona kwenye kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Sura ya Yuda.
Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa.
Ndio. Ndio.
Tunaishindania imani kwa sababu tumeitwa.
Tunaishindania imani kwa sababu tumeitwa.
Jambo la pili, waliopendwa katika Mungu Baba.
Tunaishindania imani kwa sababu tumependwa.
Tumependwa na Mungu Baba. Jambo la tatu, kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Hayo ni mambo matatu.
Tunaishindania imani ili tuhifadhiwe na Bwana. Bwana asifiwe. Mnaelewa maneno hayo? Naomba nikusikilize na wewe unaposema. Kwa nini tunaishindania imani? Kwa nini tuishindanie imani? Peleka mic hapo kwa Mama Jewe hapo. Acha kukaa. Wewe umevaa na miwani halafu usiku. Usimame wewe unaona mikono Simama kabisa ili Bwana atuone kama nyonga ziko sawa. Unakaa umri huo mdogo bado. Karibu.
Asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasoma kwenye ule mstari wa 3 ya kwamba wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa hiyo imani yetu tumekabidhiwa mara moja tu.
Kwa tunaishindania kwa sababu tumekabidhiwa mara moja tu. Maana yake hatuwezi kupewa mara ya pili. Watakatifu, naomba niwarudie kuambia, kuna wanatheolojia wakati mwingine tunajidanganya. Wokovu huwa haupatikani mara mbili, haijawahi kutokea. Tunaelewana eh? Yaani hilo lazima ulielewe kwa kwamba wokovu haupatikani mara ngapi? Mara mbili. Sawa? Mola yasema. We baki sasa kumrudia Bwana tena. Lete hapo. Kuna mtu alikuwa amenyosha hapa mkono. Sasa mkikataa nitakuwa nasimamisha mmoja mmoja. Kwa nini tuishindanie imani? Maana yake kama hauna la kusema, maana yake hauna mpango wa kuishindania imani,
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Yuda hiyo mstari wa pili, unasema muongezewe rehema na amani na upendano.
Mstari wa pili
Tunaishindania imani ili tuongezewe rehema.
Tunaishindania imani ili tuongezewe rehema,
amani na upendano.
Mtu mwingine? Mpelekee hapo Mama Rose. Pelekee Mama Rose hapo, mpe mic. Kwa nini tunaishindania imani? Mpe. Kwa nini tunaishindania imani?
Bwana Yesu asifiwe. Tunaishindania imani kwa sababu sisi tumeitwa na tumependwa. Na tukikaa ndani ya ile imani ya kweli tutahifadhiwa. Na tunaongezewa rehema.
Na tunaongezewa rehema.
Ndio.
Mpelekee Mwalimu Raheli Mahene hapo. Kwanza tuna miaka mingi hapo ulipo, hapo mwanzoni hapo.
Mwalimu Raheli Mahene, subiri kwanza mama nani mwache. Mpe Mwalimu Raheli Mahene hapo. Tunaanza na mwalimu. Tupe maneno hapo. Kwa nini tunaishindania imani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tunaishindania imani kwa kuwa tumependwa, kwa kuwa tunaendelea kuhifadhiwa na Mungu, ndio maana tunaendelea kuishindania imani.
Okay. Haya, mpe mic mama hapo. Kwa nini tunaishindania imani? Watakatifu tunataka tukielewe hicho kitabu.
Mimi naangalia mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Tena napenda kuwakumbusha ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
ndio,
Mimi nasimama na neno kwamba akisha kuwaokoa, tunaishindania imani kwa sababu tumeokolewa.
Tunaishindania imani kwa sababu tumeokolewa. Maana yake tunashindana ili tubaki kwenye wokovu. Leta hapa, leta hapa, leta mic. Leta hapa mic. Leta mic hapa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Nikisoma ule mstari wa 4 ambao baada ya kuambiwa tushindanie imani kuna sababu pale imeanza kutaja.
Sababu?
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa hukumu tangu zamani, ambao ni makafiri, na hao watu wanaibadili ile neema ya Mungu. Tunashindania imani kwa sababu gani? Uwepo wa hawa watu tayari ni vita kwetu. Wana uwezo wa kutushawishi na kutubadilisha tukajikuta tumeisahau au kuiacha imani. Ina maana kwamba kazi yao ni kuhakikisha kwamba sisi ambao tunaye Mungu wa kweli ndani mwetu tumpoteze Mungu wa kweli, tubaki kwa kuwaamini wao. Sasa hii tayari ni vita ambayo ni ya kimya kimya na ipo kanisani. Sisi walio wa rohoni sasa tunapaswa kuwa makini kushindania imani kwa sababu kanisani kuna vita.
Asante sana. Tunaishindania imani. Peleka kule nyuma kabisa, mmesha amekaa nyuma utafikiri mhudumu wa ibada leo. Tunaishindania imani kwa sababu kuna imani fake. Tunaelewana? Tuna imani fake. Kwamba kwa nini tunaweka logo kwenye biashara zetu? Tunaweka logo kwa sababu kuna biashara fake. Kwa ni lazima tuweke ilani ya kwamba biashara hii haipaswi kuigwa, kuchapishwa wala kufananishwa na mtu yeyote. Mamlaka imeandikwa pale. Kwa hiyo tunaishindania imani kwa sababu kuna imani fake. Niambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho mimi nimejifunza kwenye mstari wa 6 na wa 7.
Wa 6 na wa 7.
Ambacho kinaendelea kutuchangamsha na kutufanya tukae attention kila wakati.
Kinasemaje?
Kwa maana ya kwamba anasema na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja, na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili. Imewekwa kitu ambacho mimi nilichokuwa nacho hapa ni kwa maana ya kwamba tunapoishindania imani hii tuelewe tulipewa mara moja tu, lakini endapo tusipokaa imara na tukaishikilia kweli kweli, matokeo yake yatatupata. Ukiendelea kusoma hapo chini unakutana na watu wengine ambao ni wana wa Israeli kabisa, walitoka Misri lakini hawakufaulu kufika kule ambako Mungu alikuwa amewaahidia kufika. Kwa hiyo tunapaswa kuishindania imani na kwa kuifuata kama jinsi ambavyo tulivyokabidhiwa na Yesu Kristo mwenyewe. Tusije tukalegea na tukajikuta tumetembea nayo huku mwanzoni na tukafika katikati tukaingia katika hukumu ambayo wala hata haikutustahili sisi kuwa nayo, isipokuwa kusimama imara hata mpaka mwisho, tuweze kuiona imani ikizaa matunda kwenye maisha yetu.
Asante. Maana yake ni kwamba tunaishindania imani ili tufike. Tunaelewana? Yaani tunaishindania imani ili tufike tukiwa na imani. Kwa tunaishindania, maana yake tunajitengeneza kwenye mazingira ya kuhakikisha kwamba tukiacha hatuwezi kufika. Kwa tunaishindania imani ili itufikishe. Bwana asifiwe. Haleluya. Karibu. Haya, pe mic Mama Jewe, alafu baadaye ulete huko.
Tunaishindania imani kwa sababu ni takatifu. Nasoma katika ule mstari wa 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Okay.
Kwa hiyo imani yetu ni takatifu sana. Lakini pia tunaye yule ambaye ni kiongozi katikati ya imani yetu.
Umetuongezea point. Watakatifu ni kwamba tunaishindania imani. Kwa sababu gani tunaishindania imani? Imani haihitaji kujichanganya na uchafu. Inapaswa imani iwe takatifu. Maana yake swali zuri hapa, mifano inayoweza kuwepo, kwa nini tunafua nguo na umeivaa wewe? Tunafua nguo ili kuondoa uchafu, iendelee kuwa safi na iendelee kufaa kuvaliwa. Bwana asifiwe. Kwa hii imani haihitaji mchanganyiko wa mambo. Kwa wakati tunayakataa hayo mambo, kumbe ni vita, hayakataliwi kirahisi. Kwa ni mashindano, tunaingia kwenye mashindano ya kukataa. Sitaki, tunataka. Hupendi, tunapenda. Mpe mic huyu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nimepata mambo mawili ambayo nimeona kwa nini tunaishindania imani. Ya kwanza ni kwa sababu ya wokovu wetu na uhusiano wetu na Mungu.
Kwa sababu ya wokovu wetu na uhusiano wetu na Mungu.
Ya pili ni kwa ajili ya watu wengine. Tukisoma katika mstari wa 22 mpaka 23 hapa, tulimepewa maelekezo ya kwamba tuwahurumie wengine walio na shaka na wengine waokoeni na kuwanyakua katika moto. Hapa sisi binafsi, kama mimi binafsi nikiishindania imani yangu, nitakuwa na uwezo wa kumsaidia mtu mwingine atoke katika dhambi na kumrejea Mungu. Ni hayo tu.
Watakatifu, kuolewa, kuingia kwenye ndoa sio mwisho wa maisha. Kuna mambo unapaswa kuyafanya ili hayo mahusiano yaendelee kuwepo. Kwa hiyo tunaishindania imani ili kuendelea kuhifadhi mahusiano yetu tulionayo kati yetu na nani? Na Mungu. Maana imani tulionayo, tuna imani katika Mungu. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema tunapaswa kuishi kwa imani. Maana yake tunapaswa kuathiriwa kwa mtu tunayemwamini. Lakini tunapoathiriwa na maisha ya yule tunayeamini, na sisi tunapata nguvu ya kuathiri watu wengine. Kumbe ndio maana ukianza kufanya vurugu nyumbani, na wa nyumbani na wao wanavurugikiwa. Ila ukifanya vizuri na wa nyumbani wanakaa vizuri. Mpelekee mama Mshokera, naye leo amekuwa kiongozi wa ibada, amekaa kule nyuma, sijui si wanaongea vitu gani hata sijaelewa. Maana hii semina haina viongozi wa ibada. Sasa nashangaa leo viti vya viongozi wa ibada zina watu. Baadaye mtatupatia idadi ya watu waliomo kanisani sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kama mimi nimeona kwamba kwanza kabisa tunaishindania imani kwa sababu Mungu wetu hahusiani na dhambi.
Na kwa sababu hahusiani na dhambi, sisi kama watoto wake ambao wametuita, tunapaswa sasa kuishindania imani ili tuweze kuishi maisha matakatifu. Na tutakapoishindania, hatuwezi kuishi maisha matakatifu pasipo kuishindania imani. Na tutakapoishi maisha matakatifu kwa sababu tumeishindania imani, hatutajihusisha na watu wale waliojiingiza kwa asili kanisani. Lakini bei yake tunaishindania imani kwa sababu hatuwezi kumpendeza Mungu pasipo imani.
Hatuwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Aha. Mkono huo mkono ulikuwa unajinyosha au?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi binafsi tafakari yangu katika kitabu cha Yuda, kwa nini tunaishindania imani ya Yesu Kristo? Tunaishindania imani ya Yesu Kristo kwa sababu yeye awezaye kutulinda sisi tusijikwae na kitu chochote na kutusimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu. Yeye huyu ambaye Yesu Kristo anaweza kutusababisha tusimame katika utukufu wake. Ndio maana tuna kila sababu ya kuishindania imani, kwa sababu ni yeye peke yake ndio anayetuwezesha.
Yeye peke yake ndiye anayetuwezesha. Kwa tuna uwezo wa kuishindania imani. Okay? Kuna mkono hapa katikati hapa, lete. Kwa nini tuishindanie imani? Kuna watu hawajazungumza, koja nije ni nyosha mkono kabla sijakutaja.
Katika ndani ya kushindania imani tuangalie katika kitabu cha Yuda hiyo mstari wa 17.
Mstari wa 17
unaosema, bali nyinyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mtume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tuendelee kuyakumbuka yale maandiko aliyotuachia ili tukaendelee kujitenga na ule uovu na kuendelea kuishindania ile imani. Amina.
Aha, tujitenge na uovu ili tuendelee kuishi. Okay, asante sana. Aha, lete hapa, lete hapa hivi. Lete hapa. Yuko karibu kabisa na kamera, pengine inaweza ikawa haijamuona. Aha, karibu. Kwa nini tunaishindania imani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema katika hicho kitabu cha Yuda, lakini mimi nimeona kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 11 neno la Mungu linasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunaishindania imani ili tusiwe na mambo ya tunaishindania imani ili kuwa na uhakika kwa mambo ambayo tunayatarajia kwa Mungu, maana tunatamani kwenda mbinguni. Kwa hiyo tuwe na imani, tusiogope, tuwe na imani.
Asante sana. Peleka huko nyuma huko. Peleka huko nyuma huko. Kuna mkono hapo. Aha. Sasa leo Masesa, mbona unyoshi mkono?
Bwana Yesu asifiwe.
Au mshokera ndo amekuogopesha?
Nitasoma ule mstari wa 21.
Mstari wa 21.
Hiyo Yuda 1.
Ndio.
Unasema, jilindeni katika upendo wa Mungu.
Jilindeni katika upendo wa Mungu,
huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata mpate uzima wa milele.
huku mkingojea rehema ya Bwana, Hata mpate uzima wa milele.
Kwa hiyo tunashindania imani.
Tunashindania imani
ili tuweze kujilinda katika upendo wa Mungu.
ili tuweze kujilinda na upendo wa Mungu.
Huku tukingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili tuweze kuupata huo uzima wa milele.
Okay.
Amina.
Asante sana. Shindania imani. Lete mkono, lete huku na mkono hapa mwanzoni hapa. Kwa nini tunaishindania imani? Kwa nini tunaishindania imani?
Tunaishindania imani, mimi najikita kwenye mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Kwa sababu watu hawa ni miamba yenye hatari.
Aha.
Sasa wanatushawishi hata katika kalamu zetu kutuingiza kuweka vitu ambavyo sio halali mbele za Mungu, kutujaribu imani zetu. Kwa hiyo inabidi niishindanie imani kuhakikisha na kuhakikisha kwamba mimi shughuli yangu hakutakuwa na pombe. Unafadhili hufadhili, acha. Halafu Mungu anaenda kutenda. Naishindania imani kwa sababu hao ni miamba hatari.
Aha. Shindania imani kwa sababu ya miamba ni hatari. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tumalize hapo kwa mazingira haya ili tuingie kwenye kuomba. Ili tuingie kwenye kuomba. Naomba nisikilize hapo kidogo. Mwenye maiki kaa. Naomba nisikilize kidogo. Naomba nisikilize kidogo kwenye hili. Nisikilize tu vizuri. Nisikilize tu vizuri. Moja ya mambo ambayo yanatutofautisha katika maisha ni pamoja na imani. Tunaelewana? Yaani moja ya vitu ambavyo vinatutofautisha hata kwenye familia yenu, moja ya vitu vinavyotofautisha wewe na mke, wewe na mme, wewe na jirani, wewe na nani, moja ya vitu vinavyotofautisha ni imani. Tunaelewana? Moja ya vitu vinavyotofautisha ni imani, na moja ya vitu vinavyoleta vita ni imani. Tunaelewana? Mnagombana na kuna moja ya vitu vinavyotufanya tuachane. Tunaachana kwa sababu ya imani. Umenielewa vizuri? Tunaachana kwa sababu ya nini? Ya imani. Imani yako na ya kwangu ni tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kukaa pamoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani imani yako na ya kwangu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo havitusukumi kukaa pamoja. Imani yetu ikiwa moja, tutatembea pamoja. Biblia inasema kwamba watu wawili watatembeaje pamoja wasipopatana? Kwa ili utembee na Mungu ni lazima uathiriwe na imani ya Mungu. Uamini juu ya Mungu. Na kama unaamini juu ya Mungu, maana yake unapaswa kuelewa Mungu anataka nini. Unajua mimi bwana, kuna wakati mwingine najiuliza, kwa nini mnawaradhimisha watoto wawaelewe ninyi hata vitu vingine ambavyo hamjawahi kuvisema kwao viko kichwani tu? Yaani unamtaka mtoto akuelewe hata kila ambacho hujakisema unataka kumuona mtoto anakifanya. Kwa nini mnapenda hivyo? Nitahangaika na wewe mtoto mpaka lini? Mungu anatamani kuwaona watu waliomwamini. Anatamani kuwaona watu walioamini wanaathiriwa na imani yake, wanaathiriwa na mambo yake, wanaathiriwa na maisha yake, wanaathiriwa na matakwa yake. Hata kwenye ndoa kuna changamoto, kwa sababu kikawaida mwanamke unapoolewa na mwanaume unalazimika kuathiriwa na mume wako. Usipokubali kuathiriwa na mume, hiyo ndoa haiwezi kuishi. Na kama itaishi, haitakuwa ndoa, ila kutakuwa na wapangaji wawili wanaofahamiana. Ni lazima kuathiriana. Lazima uathiri maisha ya mtu, lazima. Kwa Mungu imani yake inaathiri maisha yetu sisi. Ndio maana kwenye Biblia anazungumza kama vile Mungu alivyo mtakatifu na ninyi weni watakatifu. Tunaelewa? Maana yake kwamba kama yeye ni mpole tunalazimika kuwa wapole. Kama yeye ni mwenye rehema tunalazimika kuwa wenye rehema. Kama yeye ni msafi tunalazimika kuwa wasafi. Kama yeye ni mwenye furaha tunalazimika kufurahi. Tena anasema furahini katika Bwana. Upole wenu na ujulikane machoni pa nani? Pa Bwana, kwa watu wote. Ikiwa Mungu hana upendeleo, anawataka watu wanaomwamini wasipendelee. Kama Mungu ni nuru, anatutaka sisi pia tuwe nuru. Sijui kama ninaeleweka au hujanielewa vizuri, eh? Sura nielewa vizuri? Kama Mungu hajihusishi na dhambi, anataka mtu anayemfuata asijihusishe. Hivi ulishawahi kuajiri mtu kwenye duka lako kuuza, wewe unauza vipodozi alafu yeye akawa anauza bangi? Naomba tuelewane basi. Yaani umeajiri mtu kuuza kwenye duka lako, unauza vipodozi, lakini muuzaji wa vipodozi akawa analeta na vifurushi vya bangi kwenye duka lako, utamkubalia? Mtaelewana?
Utamsamehe au utamfukuza? Tunaelewa hapo? Kwa nini unamfukuza? Imani inalazimika mtu unayemwamini aathiri maisha yako, na ndiyo maana mtu yeyote ukimwamini ni lazima aathiri maisha yako. Baba, unapomwamini mtu zaidi ya mke wako, akili na kila kitu kinaathiriwa, na ndio maana utendaji kazi wako kwenye familia yako hautakuwa sawa. Kwa nini? Kuna mtu unamwamini na ameathiri maisha yako. Na moja ya vitu ambavyo nimeviassess, na hili nafikiri mnaweza mkaniuliza swali nimejifunza wapi, lakini unaweza ukajifunza tu mwenyewe, maana halihitaji hata kwenda shuleni, unaweza ukalielewa. Mtu anayekutana na watu kimwili, wawili, watatu, wanne, watano, tabia za hao watu wanaokutana nao, madam umekutana nao zaidi ya mara moja, tabia zao huwa zinaishi kwa huyo mtu. Unaweza usiniamini, nakwambia, naomba nisikilize. Una mwanaume umekuwa naye mahusiano zaidi ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, tabia zake ziko kwenye maisha yako. Una mwanamke umeishi naye na mahusiano ya siku 2, 3, 4, 5, 6, 7, na kuomba unielewe vizuri, tabia zake ziko kwenye maisha yako. Ameathiri sehemu ya maisha yako. Baadhi ya chembe chembe na vitu vingine vinakaa kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna namna. Na ndio maana hata nikizungumza na wewe, hata kama ukizungumza na mtu mwingine hauwezi kumuelewa. Kama huyo mtu uliye naye mahusiano kwenye maisha yake hana swala la Mungu, ni kitu burabura cha kawaida, ndiyo maisha yako yatakavyoathirika kuwa. Na wewe utakuwa mmoja kati ya watu wenye burabura kanisani. Ulikuwa una imagine unaweka vitu vinanyoka, vinaanza kupinda kulingana na tabia za hao watu unaokutana nao. Nakwambia ni hivi, acha kuogopa watu kukufahamu, lakini ogopa kuathiriwa maisha yako. Unaweza usinielewe kama ninachokizungumza. Mungu anatamani watu wanaomwamini aathiri maisha yao, waishi kama yeye alivyo. Tunaishindania imani kwa maana ya kwamba tunalazimika siku, mchana, jioni kuhakikisha tunazielewa tabia za Mungu, tunaelewa matakwa ya Mungu, tunaelewa Mungu anataka nini, Mungu anapenda nini, Mungu hataki nini, Mungu anatutuma nini, Mungu ametueleza nini. Tunapofanya kazi zake, tunapomsikiliza, tunapofanya, ndivyo tunavyozidi kufanana pamoja na yeye. Na ndio maana Biblia inasema tutafanana naye, haijadhihirika itakavyokuwa, lakini imeandikwa tutafanana naye atakapodhihirishwa. Kwa nini? Kutembea, kuishi, kusali, kuomba, kuamini, kupenda, rehema, tunafanana naye. Kwa nini? Tunamwamini na ameathiri maisha yetu. Acha Mungu aathiri maisha yako. Usiachie kahaba akaathiri maisha yako. Usiachie mwizi akaathiri maisha yako. Usiachie ukoo ukaathiri maisha yako. Mwachie Mungu aathiri maisha yako. Nataka kuwa mtu wa tofauti. Utakuwaje mtu wa tofauti? Mruhusu Mungu aathiri maisha yako. Utapoteza vitu na baadhi ya marafiki utawakosa, lakini ni lazima ufike mahali, nataka kutembea na wewe Bwana, nataka niishi na wewe, nataka niketi nawe, nataka niimbe na wewe. Sio rahisi kukaa salama katikati ya mbwa mwitu, lakini tunaweza kuishi salama pale tunapokuwa tumekubali kuishi na kuathiriwa na Mungu. Katikati ya mbwa mwitu tunameza, katikati ya simba tunaishi, katikati ya zile tunaishi, katikati ya wachawi tunaishi, katikati ya wazinzi tunaishi, katikati ya walevi tunaishi, katikati ya wezi tunaishi. Kwa nini? Tumeathiriwa na Bwana. Ndani ya ulimwengu huu ambao shetani anaishi na sisi tunaishi, Ibilisi anafanya kazi na sisi tunafanya kazi, tunapishana naye, anarudi tunapanda, anashuka tunaendelea, tunakutana naye, tunapishana naye, nipishe nipite. Kila mtu ana cha kwake. Tunapigana vikumbo njiani, ninaenda na yeye anaenda, tunapishana na mimi nambishia. Kwa nini? Nina Yesu na yeye ana dhambi. Kila mtu ana biashara njiani, tunakutana, mwenye chipisi, mwenye mahindi, mwenye maji, mwenye nini. Basi linapofika kila mtu anakimbia kwenye basi, maji, mahindi, mihogo, nini, kila mtu anataka kuuza. Kwa tumo tunapishana, kila mtu na mtaji wake, tunatembea, niache. Ndio maana Paulo akawaambia watu, mtu yeyote asinitabishe, maana mwilini mwangu ninazichukua chapa zake Yesu Kristo. Mtu yeyote asinitabishe. Wewe ruhusu maisha yako wewe na dhambi, hamna shida. Ruhusu kufanya unavyotaka, hakuna shida. Lisi uchawi wa babu yako, hakuna shida. Kuwa mlevi unavyotaka, hakuna shida. Gawa kwa kila unayemuona, hakuna shida. Warefu, wafupi, wembamba, wape, hakuna shida. Ya kwangu nitabaki nayo, nitabadilishiwa na Bwana mwili mwingine, lakini nitaingia kwenye utukufu. Siwezi kubadilishiwa mwili wa kwenda kwenye jehanamu. Lazima nibadilishiwe mwili niingie kwenye utukufu, wala sio kwenye nani. Ni kweli tutabadilishiwa mwili, lakini kuna mwili unaobadilishwa kwenda kwenye ziwa la moto na kuna mwili tunabadilishwa kuingia paradiso. Tunaelewana watakatifu? Lazima ufike mahali uelewe. Tunalazimika kuishindania imani. Wengi hawatamani. Kwanza ninavyozungumza hivi, kila mtu anayesikiliza maneno yangu anaumia na hawezi kujibu amina, lazima aseme matusi. Hawezi kukubaliana na hiki kitu. Kwa nini? Ni chakula kigumu ambacho mtu hawezi kula. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi duniani bila dhambi isipokuwa Yesu peke yake. Ndiye anawahitaji watu waishi duniani bila dhambi, na wakati ufike atwae watu. Na Biblia inatuambia ana watakatifu maarufu, nami ninatamani niwe mmoja kati ya maarufu, ninatamani niwe mmoja kati ya makumi, niwe mmoja kati ya watakatifu, niwe mmoja kati ya wale Bwana anawalinda, niwe mmoja kati ya wale walioteuliwa, niwe mmoja kati ya wale wanaohitajiwa na Bwana, nami nitembee pamoja naye Bwana katika maisha yangu. Ndio maana akasema amini tu. Yule jamaa aliyekuwa amekaa mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto, yule mmoja akamwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, hebu jiokoe utuokoe na sisi. Lakini wa upande wa pili akamwambia, Baba, wewe hauoni aibu? Sisi tunapokea kazi ya kwetu inayotuhusu, lakini huyu amemuonea. Mwishoni akamwambia Bwana Yesu, Baba, unikumbuke katika ufalme wako. Jibu la Bwana Yesu lilikuwa rahisi. Leo hii tutakuwa nawe katika pepo, tutapumzika na wewe, tutaishi na wewe, tutatembea na wewe. Acha urelax kwenye dhambi, acha ufanikiwe kwenye pesa, acha ufanye kile unachokiona, acha nibezwe nichekwe, acha nitukanwe, acha watu wanikatae, acha watu wanikimbie, nitabaki na Bwana. Maana hiyo ndiyo imani inayoathiri maisha yangu. Naomba usimame. Natamani kufanana nawe, unatamani kufanana nawe siku zote za maisha ya. O Baba, natamani kufanana. Achilia moyo wako kwa Bwana. Ione imani yako inasimama vipi, ni kwa namna gani ambavyo Bwana anaathiri maisha yako, ni vitu gani unahisi unaweza kuachana navyo. Wakati tunaimba, achilia moyo wako, Bwana afanye jambo kwenye maisha yako jioni ya leo. Baba, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Kuimba kwangu, kuomba kwangu, nifanane nawe.
Kuimba kwangu, kuomba kwangu ifanane nawe. Oh, siku zote za maisha ya Baba, natamani, natamani nifanane nawe, natamani kufanana nawe. Oh, siku zote za maisha ya siku zote, siku zote za maisha ya Baba, natamani, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe, siku zote za maisha ya siku zote, siku zote za maisha ya. Inua mikono yako miwili juu. Inua tu mikono yako juu. Funika macho yako mbele za Bwana. Funika. Tunapokuwa tumetengeneza imani, Mungu hakutuona kama tunaweza tukatembea nayo, maana ni lulu, ni kitu cha thamani, ni kitu kizuri. Alijua hatuwezi tukafika, ndio maana akatuletea msaidizi, katupa mlinzi, katupa msimamizi, ili tutembee na hiyo imani tuweze kuifikisha. Inua tu mikono yako juu, funika macho yako, tazama neema ya Bwana juu ya maisha yako, iangalie imani yako kwake Bwana. Rudia maneno haya: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kuyatoa maisha yako kwa ajili yangu. Siku ya leo, siku ya leo nimejifunza kwako ya kwamba imani inatoka kwako, inatengenezwa na neno lako. Na wewe Mungu, tunapokuamini unaathiri maisha yetu na unatupa Roho Mtakatifu. Ninamruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yangu apate kunitawala. Hebu mwambie Mungu akuruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi kwako. Mwambie tu Mungu. Mwambie Mungu mambo ambayo unayaona yanamfanya Roho Mtakatifu asifanye kazi. Mwambie Bwana Mungu, naachana na hivi vitu, naachana na haya, naachana nayo, na kuomba Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Mpe nafasi Roho Mtakatifu, mwambie. Mwambie Roho Mtakatifu atende jambo kwa ajili yako. Mwambie tu. Mwambie tu. Mwambie tu. Mwambie tu Roho Mtakatifu, Baba nakuhitaji. Wewe ndiye msaidizi, hatuwezi tukavuka bila wewe. Wewe ndio ulifanya kanisa liishi katikati ya mashoga, liishi katikati ya wasagaji, liishi katikati ya walevi, liishi katikati ya makahaba, liishi katikati ya wapagani, liishi katikati ya makafiri, liishi katikati ya miamba, liishi katikati ya watu waovu, liishi katikati ya siku za mwisho. Wewe Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye unafanya kanisa lifanye kazi zake kwenye ulimwengu uliochanganyikiwa. Ruhusu Roho Mtakatifu. Mpe nafasi Roho Mtakatifu kwenye moyo wako. Mruhusu Roho Mtakatifu afanye jambo kwa jina la Yesu. Achilia, achilia Roho Mtakatifu afanye jambo kwa ajili yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye jambo. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye jambo. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye jambo kwenye maisha yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Naachilia ufuriko wako, ninaachilia ufuriko wa Roho Mtakatifu, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, kwenye mioyo iliyo wazi, kwenye mioyo iliyofunguka, kwenye mioyo iliyojitoa kwako, kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu.
Ninahamisha vyote vilivyozuia, nahamisha kwenye anga, ninakemea katika anga vitu vinavyozuia, wanaokwama kwenye anga, wasioweza kupenya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia moyo wako, achilia tu maisha yako kwa Bwana. Mpe nafasi Bwana, patie nafasi, mwambie Bwana amwachilie Roho Mtakatifu afurike kwako. Mwachie Bwana amwachilie Roho Mtakatifu afanye kazi na wewe. Yeye ni nuru, yeye hufanya mambo mengi. Mwachilie, achilia katika jina la Yesu. Acha watu wapokee katika jina la Yesu. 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 Inua tu mikono yako, rudia maneno haya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninajitenga na roho za dunia. Najitenga na roho za dunia. Najitenga na roho za dunia. Matamanio ya moyo ninayakataa. Matamanio ya moyo ninayakataa. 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 Ninayakataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaumba upya. Ninaumba upya imani yangu katika jina lako, katika jina lako. Kuanzia leo, nguvu za ukoo, mamlaka ya giza, nguvu ya marafiki, nguvu ya marafiki ninaiondoa katika moyo wangu, katika akili yangu, kwa jina la Yesu. Taja mambo ambayo unayaona yanazuia, vitu ambavyo unaviona vinakuchelewesha. Kuna vitu ambavyo vinakufanya usiwe hivyo. Ungekuwa umetoka mahali hapo, pengine kuna vitu vinakuzuia. Kuna wakati unaanza safari unaenda, lakini unafika mahali unashindwa, huwezi kutembea inavyopaswa. Unafika mahali huwezi kwenda, unatamani kupenya lakini huwezi kupenya, maana kuna mambo yanasimama, kuna vitu vinasimama, kuna vitu vinasimama, kuna vitu vinasimama, kuna vitu vinasimama, kuna vitu vinasimama. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaondoa tangu ardhi, tangu wayo hadi utosi wake. Ninaondoa kwa nguvu ya Bwana, ninaondoa katika jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kijito cha utakaso ni zamu kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata